Naitwa Peter Kika, ni mhanga wa bomoa bomoa ya 2015 mtaa wa Suna. Nyumba yangu ilikuwa namba 733. Lengo la kuitana leo hapa ni jinsi ya kutoa sauti yetu kutokana kwamba katika eneo ambalo tulivunjiwa nyumba zetu sasa hivi kuna mradi ambao unaingia. Lakini baada ya mradi ule kuingia, sisi tuliobomolewa nyumba zetu ni kama tumetupwa pembeni. Tunaambiwa kwamba hatustahili kulipwa fidia. Lakini kuna nyumba ambazo zilibaki baada ya kupata stop order. Wakati tunabomolewa tulienda mahakamani. Kufika mahakamani kule tukapata stop order. Stop order hii ile ikabakisha nyumba ambazo zimebaki sasa hivi. Lakini baada ya mradi kuja, zile nyumba zilizobaki ndio zinafanyiwa tathmini kwa ajili ya kulipwa. Japokuwa nao wanalalamika kwamba wanalipwa sio stahiki kwa nyumba ambazo wanazoishi. Lakini baada ya hapo sisi baada ya kufika, ilikuwa tukutane pale Ilala tarehe 6 mtaa wa Suna na mitaa mingine. Tulivyofika sisi viongozi wa TAMISEMI wakasema nyinyi mliobomolewa hamhusiki kwenye kikao hiki, wanaohusika ni wale tu ambao waliofanyiwa valuation kwenye namba za kijani. Sisi tukatoka pale tukaenda kwa mkuu wa mkoa. Tulivyofika kwa mkuu wa mkoa tukaonana na katibu wa mkuu wa mkoa. Katibu wa mkoa akasema mkuu wa mkoa amesafiri, nitafuteni Jumatano. Ile ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 6. Jumatano baada ya nilivyomtafuta akasema kwamba mkuu wa mkoa amerudi Jumanne usiku, kwa hiyo atakaa naye siku ya Jumatano aweze kutupa majibu. Baada ya siku ya Jumatano nilivyomtafuta akasema kwamba mkuu wa wilaya nitakaa naye leo bali nitafute Ijumaa. Ijumaa nilivyomtafuta akasema kwamba swala lenu limepelekwa kwa mkuu wa wilaya, kwa hiyo nendeni kwa nani? Kwa mkuu wa wilaya. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tulikutana na dasi, mkuu wa wilaya kwa kweli mwenyewe hatukumkuta. Akasema kwamba nendeni mkanani hii mkasubiri. Unaona? Tukasubiri, lakini sasa sisi mpaka sasa wakati ule mradi unakuja tuliitwa watu tuliobomolewa maeneo haya haya tukakaa. Wakatuambia kwamba tunawapa fomu, zile fomu mjaze. Anayetaka nyumba aandike, anayetaka pesa aandike. Tukajaza zile fomu. Tulivyojaza zile fomu, siku nyingine wakatuita kwamba kila mtu aje na kitambulisho na namba yake ya nyumba. Wakaja watu wa TAMISEMI na watu wa mradi, wakatupiga picha na tukatia saini. Unaona? Sasa cha kushangaza tunaona sasa hivi wanapotuambia kwamba sisi ambao tumevunjiwa nyumba zetu hatustahili kulipwa fidia, zile picha zetu na saini zetu na fomu tulizojaza ni za nini? Kwa hiyo tunapohoji hapo tunakosa majibu. Unaona? Hasa kama tunakosa majibu, mtu unaposainishwa kitu hukijui, halafu umeambiwa kabisa kwamba jaza fomu, kama unataka nyumba jaza, kama unataka pesa jaza. Tunachouliza kama ni pesa zetu ambazo tumezisaini zimeenda wapi? Kama ni nyumba, mtu amechagua nyumba hiyo, nyumba yake imeenda wapi? Kwa hiyo hili bwana, sisi tuliita waandishi wa habari kwa ajili ya kupaza sauti, kwa sababu kwa labda serikali kuu mama labda halijui, na mama ni mtu wa huruma. Unaona, tumemuita umati huu ili aweze kujua shida. Sisi miaka 7 tunateseka, hatuna makazi maalum toka tumevunjiwa nyumba zetu. Tulivyoambiwa kwamba kuna mradi wa World Bank unakuja, tukaona ndio mkombozi wetu, na tukaahidiwa kwamba mradi ndio utakaofanya nini, walipa. Unaona. Lakini baada ya kukaa tulipata nani? Tulipata kwenda tume za haki za binadamu. Wakati tumevunjiwa mwaka ule ule karibuni, tume za haki za binadamu wakatoa wakala kwa serikali kwamba hao watu mmewavunjia kinyume cha sheria, kwa hiyo inachobidi mfanye nini? Mwalipe fidia na nyaraka tunao nitawapa. Unaona. Wakanani wakakaa, hatukupata majibu. Baadaye tukaenda tume za haki za binadamu kuulizia kwamba mbona mlitoa waraka ule halafu mpaka sasa hivi hatukufanyiwa ile nani mlivyosema kwamba tulipe fidia. Maana wao walifanya uchunguzi wakakuta sisi tumevunjiwa kinyume cha sheria. Tukasema mbona mpaka sasa hivi mbona hawajatutekelezea? Akasema waliowavunjia ni nani? Tukamwambia waliotuvunjia ni Ardhi, NEMC na Manispaa. Wakasema basi waulizeni hao, mbona mpaka sasa hivi hawajalipa? Unaona. Baada ya sisi kuja kukaa tukaandika barua kwenda Ardhi kuwaomba kwamba jamani, toka kipindi kile mpaka sasa hivi mbona hatujapata majibu? Ardhi wakarudisha majibu, nakala tunayo. Wakatujibu kwamba wao hawataki, hawawezi kutulipa. Tukaandika barua kwenda kwa waziri mkuu. Tulivyoandika kwenda kwa waziri mkuu, waziri mkuu akatujibu kwamba kama vipi nendeni kwenye vyombo vya haki. Unaona. Sasa sisi tukaona kwamba vyombo vya haki ni mahakama, unaona. Lakini kabla hatujafika huko tukaona kwamba tupaze sauti.
Kilio kimfikie Mama Samia. Unaona, miaka 7 tumetengana na wake zetu, watoto wetu hawajulikani waliko, wengine wamepata mimba za utotoni, wengine elimu imewashinda hata shule hawaendi, wazee wamekufa. Kuna bibi kizee pale ambaye ni nani hii ni mjane. Toka miaka 7 yote ana mangamanga, mara alale kwa mtoto huyu, mara kwa mtoto huyu, mara afinywe na wajukuu. Yani ni kwamba muda wote anaweza kafa, unaona. Kwa hiyo tumeita vyombo vya habari kuja kupaza sauti imfikie Mama Samia. Kama swala hii haijui, si tuliobomolewa nyumba zetu toka 2015 mpaka sasa tunatangatanga, hatuna sehemu maalumu ya kuishi. Mama atuonee huruma, asanteni.
Maimuna Samson Tahi, mkazi wa Bondeni Suna. Ilikuwa mwaka 2015 nyumba zetu zikuja zikavunjiwa ghafla bila taarifa, bila kitu chochote. Tukaanza kufuatilia sasa mambo ya kufuatilia haya, tukaambiwa sisi tutalipwa mradi utakapoingia. Lakini matokeo yake mradi ulivyoingia hatujaona kitu chochote kilichofanyika. Matokeo yake tunaenda ofisini tunafukuzwa, hatuambiwi kitu chochote, tunaambiwa hatulipwi kwa sababu sisi hawakukuta nyumba. Mwekezaji kakataa akasema hakuta nyumba. Unaona, mimi ninachokiomba, naona wenzangu wote wameshayaongea huko nyuma. Mimi ninachokiomba kwa Mheshimiwa Rais Samia, mwanamke mwenzetu, sisi wengine ni wajane, tuna watoto, tunalea yatima. Yeye mwenzetu kanyamaza, anatusikiliza na anatuona, sio kusema eti hatuoni, lakini hatoi msaada wowote kwa sisi watu ambao tuliovunjiwa Magombe na Kinondoni, Mkwajuni. Hatoi msaada wowote mtaa Suna, hatoi msaada wowote. Tunamuomba Mama Samia atusaidie kwa kutuwakilisha wanawake wenzake, atusaidie tulipwe malipo yetu, nyumba zetu. Sisi wengine tumejenga sisi wenyewe wanawake, na yeye anatakiwa atusaidie. Naona asimame mstari wa mbele, aangalie wanawake wenzetu kama vile walivyokuwa wanadusia mambo ya nani hapa. Mpaka sasa hivi bado tunakaa kwenye vibanda, hatuna hata pa kwenda. Tulikuwa tunategemea huu mradi ndio utakao kuja utulipe, lakini haukutulipa. Matokeo yake tunaambiwa sisi hatutalipwa hata senti 5.
Abini. Jina langu Asha Hasani, naishi mtaa Suna. Nimejenga nyumba yangu vyumba 6. Nilikuwa nalipa umeme, nilikuwa nalipa maji, nilikuwa nalipa majengo. Zote nilikuwa nalipa. Mpaka hivi sasa hivi mimi sina pa kulala. Nalala kesho nalala chumba hichi, kesho natolewa nalala chumba hichi, nalala kesho nafanya hivi. Kuvaa pia nalala navalia chooni. Naomba msaada mwenye nani, rais wetu Mama Samia, namuomba, niko chini ya miguu yake, namuomba anipe msaada nyumba yangu. Sina mtu atakusaidia. Mume wangu amefariki kwa msiba nyumba yake. Kwa hivyo naomba msaada wenu.
Kwa mama, wewe nyumba yako inatakiwa ilipwe au ulipwe kidogo au
Nilipe fidia yangu ya nyumba yangu yote. Naomba nyumba yangu yote ilipwe. Nyumba yangu yote ilipwe.
ishafanywa tathmini.
Kwa kweli sijaielewa. Naomba Mama Samia nisaidie.
Naitwa Chacha Musa Machera, mimi ni mwanasheria. Kuna changamoto ya waliokuwa wakazi na hata ambao ni wakazi mpaka sasa mtaa wa Suna Magomeni jijini Dar es Salaam. Kuna mradi wa World Bank ambao ulipita maeneo haya, lakini historia nyuma kuhusu mazingira haya, hii sehemu kulikuwa kuna changamoto ya bondeni, lakini mwaka 74 walipewa na Nyerere kama makazi, lakini pia walibidi wafanye kama mashamba. Kwa walifanya kama kilimo maeneo haya ya Suna, lakini baadaye ikabidi wafanye makazi kwa sababu tayari serikali iliwapa na kuwarasimisha kama sehemu ya kuiendeleza. Kwa baada ya kufanya makazi, ilipofika mwaka 2015 kulikuja kubomolewa mahali hapa, mkuu wa mkoa akiwa Meck Sadiki, lakini kulifanyika vikao na utaratibu ili waweze kulipwa mazingira haya, ikimaanisha kwamba yako mabondeni, lakini walipewa maeneo Mabwepande. Maeneo Mabwepande. Baada ya kupewa Mabwepande maeneo hayo, lakini sio wote waliopewa maeneo hayo, ni watu wachache tu, kuna wengine hawakupewa maeneo hayo. Kwa hiyo siku ya siku wakabaki watu wengine ambao hawakupata stahiki zao, lakini walikwenda mahakamani, mahakama ikatoa stop order, na siku ya siku ikabidi wafanyiwe tathmini wakupewa fedha zao. Lakini baada ya hapo juzi kati mradi wa World Bank ambao unapita maeneo haya Kufanya tathmini wakapewa fomu na TAMISEMI. Kupewa fomu, hizi fomu zikaelezea na jinsi gani kila mmoja atapewa fedha hizo. Lakini ni kwamba watu ambao walibomolewa, wengine ambao hawakupewa fedha hizo wamesauliwa, ila bali kwa sasa wanataka kulipwa wale watu wenye majengo yanaonekana. Kwa hiyo ndugu tofauti tofauti na watu ambao mpaka sasa hawajapata stahiki zao. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa sababu ni mradi unapita, watu ambao wote hawajapewa fedha zao, rai yangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ifanyike research upya kwamba kuna watu hapa pesa zao hawajalipwa na wanataka wakalipwe watu wengine, sio wote ambao adha hii iliwakuta. Kwa sababu World Bank ilishafanya research na TAMISEMI walishapewa form, lakini wale ambao majengo yao hayaonekani tena, basi watu hao wanadai haki zao na hawajapewa, na lengo linaloonekana ni kwamba hata baadaye hawatopewa. Kwa hiyo ni watu wachache wa majengo yanaonekana ndio ambao wametathminiwa wapewe hizo fedha. Kwa hiyo niliomba sana serikali kwa ujumla, Rais Samia, angalia maeneo ya mtaa wa Suna, ifanyike tena kufanya follow up kwa ujumla upya tena kuangalia watu wakapewe haki zao wote, ili wasibaki watu wengine ambao haki zao zinakwenda kuporwa.